Karibu tena kwenye channel yetu hii ya Ramani Huru. Leo tumekuletea jengo jingine hili hapa, na tunazidi kuwakumbusha jamani, na tunakimbizana na mwisho wa mwaka kama hivi. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na hata ramani ambayo itakupa mwanga wa kuanza mwakani. Sisi tumekuletea jengo hili hapa. Jengo hili ni la kisasa, pia ni jengo la kawaida ambalo ni kwa ajili ya maeneo madogo madogo ambao watu wana viwanja vidogo vidogo, ili jengo unaweza kuwepo nalo. Lakini jengo ni la kisasa kama ambavyo nimekuambia. Kwa nini nakwambia ni la kisasa? Jengo angalia, lina vyumba viwili, kwa maana kwamba lina self bedroom, pia lina sebule kubwa na lina jiko, pia lina single, na pia kuna public toilet ambazo ziko nje huku. Jengo la kisasa na linafaa kwa makazi kabisa na ya Kitanzania kiujumla na hata sehemu nyingine, lakini ni jengo la kawaida la kawaida la kawaida. Wewe cha kufanya ni kusubscribe kwenye channel hii, wewe wa kwanza kupata video ambazo tunaziweka mara kwa mara kwenye mtandao huu wa YouTube. Kila siku tunaweka video mbili au tatu, tunaweka video nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo wewe cha kufanya ni kusubscribe kwenye channel hii, uwe wa kwanza kupata video tunazoziweka hapa. Unaweza usijenge sasa hivi, lakini unaweza ukajenga mwakani, mwaka mwingine hivyo, lakini ukiwa na kitu unachokifahamu kwenye kichwa chako, bwana, mimi mwakani natakiwa nifanye hiki hapa kitu. Na ni vizuri zaidi kuishi kwa malengo. Usiamue tu kwamba mimi siku nikitaka ndo nitatafuta ramani. Hapana, ukishakuwa nayo unaanza kujua kipi natakiwa niwe nacho sasa hivi, kipi nisiwe nacho. Ni vizuri zaidi kuwa na ramani, kwa kuwa ramani ndio inakupa mwanga wa kipi unaenda kukifanya. Na pia watu ni lazima uombe kibali cha ujenzi kwa kulingana na maeneo menyewe uliopo. Unaomba kibali cha ujenzi, lakini lazima uwe na ramani. Kwa hiyo bado tutazidi utatutafuta. Wewe cha kufanya ni kusubscribe, share, comment. Pia tunasikiliza comment yako. Pia kupitia hili jengo nitakupa hesabu baadhi ya material ambayo unaweza kutumika kwenye hili jengo. Jengo ni dogo kama ambavyo nimekuambia mapema kabisa. Jengo lina upana wa 9.1 kwa 13.95. Hivyo sasa jengo lina jumla ya square mita 126.94. Lina hizo square mita na linaonekana vizuri kabisa kama unavyoliona hapa. Hili jengo lina uwezo au lina jumla ya tofali za bloko 1800 zinaweza zikatumika hapa. Tofali 1800 za bloko zinaweza zikatumika kwenye hili jengo. Pia hili jengo linaweza kama mtu utahitaji kutumia tofali za kuchoma brick lead, hizi tofali za kawaida ambazo watu wengi tunazitumia na naamini na ni tofali bora zaidi. Hizi tofali za kuchoma ni inaweza likatumia tofali 7,000, zinaweza zikatumika tofali 7,000 kwenye hili jengo. Lakini hesabu hizo za tofali nazokupa jamani, na kuwa sipigie hesabu za msingi. Msingi ni matofali yanatofautiana. Kwa nini nakwambia kwenye msingi matofali yanakuwa yako tofauti? Msingi unabadilika kulingana na maeneo, nature ya eneo, udongo uliopo, jiografia ya eneo linasemaje. Kwa naweza nikakupa hesabu ya tofali za msingi nikawa nakudanganya. Kwa maana kwamba mtu unaweza kumwambia basi msingi utatumia tofali 2000, lakini msingi wake sehemu ya kiwanja kilipo kwa na maji mengi atahitaji kutumia tofali zaidi. Kwa hiyo ataamini huyu jamaa kanidanganya. Lakini ndio maana sisi tunakupa hesabu ya boma peke yake. Lakini msingi utapewa hesabu yake kama itafanyika survey kwenye eneo lako, tukajua eneo lako liko vipi. Pia hili jengo linaweza likatumia bati hizi za futi 10, jumla ya bati 78 zinaweza zikatumika hapa. Bati 78 unaweza kuwa na hili jengo. Na cha kufanya ni wewe kusubscribe na kututafuta kwenye namba za simu ambazo unaziona hapa chini, lakini hakikisha wakati unakututafuta hakikisha uwe na picha ya jengo ambalo unalihitaji. Mfano kama hili umeliona kwenye mtandao wa YouTube, hakikisha una screenshot. Baada ya hapo unatutafuta, baada ya hapo utakupa majibu kamili. Karibuni sana na mtaendelea.